Subscribe Miujiza TV.
Yo, mambo vipi my good people, inakuwaje mwanetu? Hii ni Miujiza TV bwana, na this is exclusive interview, na leo tupo na mpambaji nguli sana, ni mbobezi sana huyu bwana ya kwa wale watu ambao wanaopenda au wanatamani huduma ya upambaji. Yes, tupo na Mermas Decoration. Mermas Decoration nadhani wengi tunamfahamu, ni mwanamama, ni mwanadada ambaye mpambaji ndani na nje ya Tanzania, lakini mikoa yote. Tupo naye leo hapa kwenye exclusive interview Miujiza TV, napiga na story mbili tatu kujua nini ambacho ametuletea na nini ambacho amekiandaa ndani ya Oktoba hii na Novemba pia. Mariam, mambo vipi?
Poa.
Umependeza sana kwanza.
Asante.
Wewe kweli mkurugenzi eh?
Asante.
Yes, kampuni ya Mermas Decoration kwanza nataka kwa uchache tu nyuma kidogo tu kabla hujafungua kampuni ile ya upambaji na wewe hujakuwa mpambaji, nini ambacho kilichokusukuma mpaka ukafikiria kuwa mpambaji sasa?
Nilikuwa napenda, nilikuwa na ile idea toka mwanzo. Napenda kama mtu ana birthday pale nyumbani, bado niko mdogo mdogo, napamba labda kishuka changu maputo hivyo, komnio naitwa napamba. Sasa nikawa naenda naona kumbe nina kipaji. Tena mume wangu akanishauri, wewe mbona wanakuita mpaka huko kwa ukawafunge sijui kangapati kutika kangapati wanavaa mama.
Ya Kangapati.
Unapata hata shilingi 5,000, 20. Kwa hiyo usiende kusoma, nikaenda VETA nikasoma mapambo. Sasa nikajikita zaidi kwenye mapambo na mpaka sasa bado naendelea kupamba.
Mikoa mbalimbali unafanya kazi na taasisi na kampuni mbalimbali. Kitu gani ambacho labda huenda unaweza ukashare na watazamaji wa Miujiza TV, changamoto ambayo mara nyingi mmekuwa mkikutana nazo especially nyinyi ama wewe Mermas Decoration?
Changamoto ni nyingi, hasa kwenye mapambo ni nyingi tu, labda naweza nikasema kwanza, hasa kwenye malipo. Unaweza kuongea na mteja, kupigia simu, njoo sehemu, ukaenda kuona location. Kwanza kuna sehemu zingine unaweza kwenda labda ni mbali, unaenda Madale huko, unatumia usafiri wako mwenyewe, gharama, unafika pale unapatana na mteja, unarudi baada ya siku 3 unapeleka mteja mwingine. Hiyo changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili kwenye malipo. Unaweza kupatana na kazi, ukafanya kazi, unaweza ukapewa nusu ya hela, afu siku ya sherehe inafika, anakuja mwanakamati, subiri kidogo, subiri kidogo, mpaka sherehe inaisha umuoni. Unaanza kushikana shikana, mwisho wa siku muda unaenda, unafunga mizigo unarudi nyumbani alfajiri, mnaanza kusumbuana. Ila sasa kwa changamoto kwenye pesa kidogo tunaweza kudhibiti. Tukiingia na mteja mkataba, kuna mkataba ambao nimeandika kabisa. Kabla ya sherehe unipe 75%.
Okay.
Baada ya hapo nikifika tu ukumbini nimeshafanya kazi nusu ya kazi, kabla sijakabidhi kazi nimalizie langu.
Na wateja wako wanaenda nao sawa kwa hilo?
Wapo baadhi ndio sawa, wengine ndio ni kusumbuana ni kwingi, lakini angalau kidogo inasaidia ule mkataba.
Masherehe ya namna gani ambayo unafanya sasa kiujumla wake, mambo ya namna gani ambayo unafanya Tanzania sasa hivi anakutazama angetamani kujua, kwa sababu watu wengi wanatamani huduma zako pia.
Tunapamba sherehe aina zote, kuna komunio, birthday, kitchen party, send off, harusi, misiba, mikutano tofauti kama hivyo event na kadhalika. Makanisani pia.
Na kuna namna yote ya kumshauri mtu, kwa mfano huenda nikawa nina sherehe lakini sina idea, labda eneo la wazi ama unajua uwani tu, unajua kuna zile sherehe za kawaida haziushi. Kwa hivyo sina idea jukwaa nileke wapi, nipambeje. Mnaweza mkafikia mtu na mkamshauri namna.
Na watabu mnapopiga sababu mteja niko sehemu fulani, kwanza huwezi kupatana na bei mpaka nikaone eneo. Unafanyia wapi? Labda nafanyia nyumbani, either ukumbini au open space. Basi nikishafika hata kama akachagua picha, naomba hapana. Kwa eneo lako huwezi kupamba pambo hili. Tufanye hiki, tufanye hiki, tutashauriana mpaka nakubali, tunafanya kazi.
Upambaji mna hela nyinyi?
Kidogo.
Nipo na bosi hapa eh. Wapambaji inavyosemekana ni kazi ambayo iko safi tu kwenye masuala ya kifedha fedha na nini.
Kabisa.
Yes. Si fresh kidogo.
Ukifanya vizuri na ukipata wateja angalau wenye bajeti nzuri inalipa, lakini kazi imekuwa za shida.
Ukifanya vizuri. Okay. Discount zinakuwepo na nini?
Discount lazima kwa mteja.
Okay. Sawa, Women's Entrepreneurs Gala. Kwa nini umefikiria kuandaa hii program sasa? Kwa sababu wewe ni mpambaji tunajua. Kwa nini umefikiria kuandaa hii program na lengo la kuandaa hii program na hii event ni lipi? Ni lipi?
Ni wazo langu la muda mrefu hii Women Entrepreneur na ni gala. Ni hasa nilikuwa nalenga kwa mama wajasiriamali. Japo nilikuwa natamani kuanza muda lakini nikawa naingia natoka. Lakini sasa nikaona muda ndio huu.
Niingie moja kwa moja. Kuna kina mama sana, sababu wa mama hata kama mama unamuelimisha, akiamua kufanya kitu anafanya kwa ufasaha zaidi kuliko hata baba.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo najua nikimwezesha mama mmoja, aidha mama wawili, watatembea na ile wazo watafanya. Ila tu mama wengi huwaga ni wanakata tamaa. Sasa nimefanya hivi kwa ajili ya kuwajengea uwezo, kwa sababu hata kama mama ana msingi wa shilingi 50,000, ajue naweza kufanya biashara gani.
Okay. Mm.
Mwingine, nitafanya biashara fulani mimi nitaweza, sina hela. Na 50,000, kumbe 50,000 naweza kununua ngano hata kama ni kilo moja, mafuta ya kula, mkaa kipimo kimoja, akaanza kupika hata barazani kwake.
Mm. Mm.
Atapika hata chapati 10, kesho anaongeza baada ya kilo moja, akaongeza kilo moja na robo, chapati 20. Unapoongeza kile kipimo na imani na faida inaongezeka kidogo.
Mm.
Sasa wale wateja wanapokuja pale, una chapati, chapati kavu, tuweke na maharage.
Okay. Mm. Mm.
Kesho unachemsha maharage yako ya maharage, chapati na maharage ambayo hana tabii, maharage kilo moja shilingi 4,000.
Okay. Mm. Mm.
Unapika maharage yako labda kilo moja na chapati, unavyoongeza vile na imani hata kipato kinaongezeka. Kesho kutwa bwana tuweke na supu hivyo, baada ya kwenye kilo 5 fika kilo 10, supu maharage yanapatikana.
Sawa sawa. Mm.
Baada hapo naomba maji ya baridi, una soda, una juisi unachukua kwa ajili ya mwisho. Kumbe kuna haja kununua kifriji hata kidogo. Weka kifriji kidogo hata kama ni cha mtumba, weka soda zako, maji yako, juisi yako.
Sawa sawa.
Kwa akija mteja ni chapati, supu, maji, juisi, kisha kuungisha pale. Kwa lazima kile kinende kinaongezeka.
Unaondoka.
Kwa hiyo ukisimamia lengo lako na wazo lako utabaki pale.
Mm. Mm.
Lazima tena mwisho wa siku unafungua mgahawa. Yaani hata mwenye migahawa mkubwa wanaanzaje kidogo, hawaanzaji tu kukopa kafunga bwana milioni 7, hapana.
Mm. Okay.
Hapa kwenye 50, lakini hata mtu anadharau 50,000 ni kubwa sana. Hata 20,000 unaweza kununua hata ubuyu, unafunga ubuyu wako wa 500, 500, 200, yaani huwezi kubaki pale.
Mm.
Ili mradi usimamie kile unachokitaka tu, ujue na miko ya hela.
Lakini mimi kuna kitu sijakipenda hapo. Kwa nini mmeweka tu akina mama? Yaani mbona mmekuwa mkitunyanyasa kihivyo eh?
Hatujajipendelea kwa sababu mama anapewa kwa nafasi kubwa kwenye familia.
Mm. Yaani kweli.
Nataka nimlee baba, yaani mume wangu, niwalee watoto wangu na wazazi wangu.
Mm. Kwa hiyo hiyo program ni kwa ajili ya kutulia sisi sasa.
Yes, of course.
Ehe, tuendelee.
Kwa sababu unajua huwezi kukuta baba, mama amekaa baa labda mpaka saa 8 za usiku. Hicho kitu kama hata kama mama ni mlevi kiasi gani, lakini baba anaweza kukaa baa mpaka saa 7.
Yeah. Eh.
Anajua nyumbani kuna mama.
Yaani kweli.
Lakini mama hata kama upo kwenye vikao nini, saa 2 na wale watoto wangu.
Ni kweli.
Na ukifika baba amekula, mmeandaa maji, mmeandaa chakula, yaani hivyo. Hata kama mshafunga milango na mageti, lazima mama ataamka usiku nikaangalia milango imefungwa vizuri kweli.
Mm.
Sasa yani mama unajua yupo makini kiasi gani kwenye familia.
Okay.
Sasa najua ukimsaidia mama, umesaidia pakubwa. Hata familia haiwezi kuyumba.
Mimi kwanza niwapongeze kina mama. Unajua tokea Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kufanya makubwa ambayo watu wengi waliamini mwanamke hawezi kuyafanya, lakini yeye ameweza kwa namna yake, na tumwombee Mwenyezi Mungu pia amjalie Oktoba iwe siku nzuri ya watu kumwamini na kuendelea tena.
Inshallah. Ndio.
Akina mama sasa mmekuwa mna confidence kubwa, na kina mama mmejipata, naweza nikasema. Sawa. Event yetu ambayo inafanyika Novemba, si ndio?
Ndio.
Sana sana inajikita na elimu sasa, si ndio?
Ndio.
Yes, elimu ya ujasiriamali, biashara na vitu kama hivyo. Na mtu wa namna gani leo hii akiona interview ama akikusikia anatakiwa, yani huyo asikose kwenye hiyo event? Ni mwanamke wa namna gani asikose?
Namtamani sana mwanamke yule ambaye ni mama wa nyumbani. Yaani ambaye hajui afanye nini, ambaye ameshakata tamaa ndo namtamani. Sababu mle kuna watu ambao wapo tayari wameshaanza biashara zao na misingi midogo, kuna wenye misingi katikati, kuna misingi mikubwa, kuna ambao wameshajipata wako level ya juu zaidi.
Sawa sawa.
Wanafanya biashara watu tofauti. Sasa ukimpata yule mama ambaye ndo kwanza anakata tamaa, hajui ataanzia wapi, ni rahisi kumuelimisha, watatoa ushuhuda wao pale walianzaje, japo biashara zina changamoto nyingi, kuna kusimama, kuna kudondoka, unafanyaje mpaka ukafika hapa.
Mm. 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 Sawa sawa.
Ehe, na labda kuhusu mitaji, wale mitaji ya katikati wanakuzaje mitaji yao kutoka kuna watu wa benki, CRDB nimewaalika kwa ajili ya kuja kutoa elimu pale.
Mm. Oh. Okay.
Unakuzaje mtaji wako? Kwa sababu mtaji huwezi kudunduza mpaka ukakua unapotaka wewe kukua.
Ni kweli.
Lazima wapitie kwenye mifuko ya taasisi ya kifedha. Wakufadhili pale labda kiasi fulani, mikopo ya riba nafuu ya kina mama. Kwa mfano labda Malkia Kaunti. Unakuja watatoa elimu yao pale, kama kuna maswali utauliza wale watu wa benki. Yes.
Nimependa sana. Ya, nimependa na mimi binafsi labda pia nichangie hapo kwamba sio tu kupata elimu, pia kuna fursa. Unajua kutembea, wanasema mguu uliotoka mtume kauombea.
Kaombe.
Yas, kwenye kutembea, kukutana na kina mama wenzio, mnatengeneza engagement, mnatengeneza chemistry, mnaelewa, mnatengeneza bondi, fursa zinaongezeka na nini.
Mimi naamini hata kuna akina dada ama akina mama leo hii wanakuwa ni wanyonge kwa sababu hawana network.
Kweli.
Lakini kwenye event za namna hiyo za kina mama mnakutana marafiki, kuna watu wanatoka na Kamwenge, Kigamboni, Sinza, Mikocheni, Mbagala, Vikindu, mkikutana kwa namna moja au nyingine inakuwa ni rahisi kushare idea na kufika pale ambapo mnapohitaji.
Unapata connection kabisa.
Sawa. Tukio lenyewe tarehe rasmi ni ipi, ili mtazamaji wa Miujiza TV hapa anapotuona ajue kwamba siku hiyo anatakiwa kiwanja kiwe kimoja tu.
Kiwanja kimoja tu Mokane Hall Mtoni Kijichi ni tarehe 19 mwezi wa 11. Tutaanza saa 5 kamili na kuendelea, na tunatamba nalo.
Jambo tunalo. Asante. Mimi kiukweli nimependa sana na nimefurahi pia kwa leo kuja Miujiza TV. Unajua muda mrefu tunawasiliana, mambo yanakuwa ni mengi. Unajua mabosi nyinyi bwana mko busy sana. Kwa hivyo leo kuja hapa binafsi nimefurahi sana. Sawa. Naomba utumie muda huu kuzungumza na watu wako, kuzungumza na Watanzania kiujumla yake kupitia wewe mwenyewe kibiashara na kazi unaoifanya, na lakini pia kupitia hiyo event yako. Karibu zungumza na Watanzania.
Asante. Tanzania wenzangu wa mama haswa wa Dar es Salaam, kwa sababu nafanyika Dar es Salaam. Nawakaribisha sana kwenye event ya wamama wajasiriamali ambayo itafanyika tarehe 19 mwezi wa 11 Kijichi Mokane Hall. Naamini utakapofika hautakuwa umepoteza. Yaani ukifika kuna kitu utaondoka nacho. Cha msingi tu utakapofika jirani yako ambaye uko naye karibu, omba namba yake ya simu, kila mtu atakuwepo na shughuli zake, tutajengeana uwezo, tutapeana namba za simu, mimi niko sehemu fulani nafanya kitu fulani, hivyo ndio mwanzo wa kujuana, hautapoteza. Karibu sana.
Burudani nasikia zitakuwepo burudani.
Na burudani, kuna chakula,
Kuna kibao kata nasikia. Wanaume pia wanaruhusiwa kufuka kama mimi.
burudani, kuna surprise za kila aina. Surprise za kila aina zitakuwepo pale.
Sauti ya maisha.
Kwa hiyo ni kuwahi tu, na kuna wale washiriki wa mwanzo kabisa kuwahi, kuna zawadi zao special, japo kuna surprise za wageni waliko pia. Siwezi kusema kwa sababu
Hilo jambo limekuwa kubwa mbona namna hiyo. Hebu tutajie namba.
kiasi chake.
Watanzania wanatamani kujua namba zako ili kuweza kuninio.
Sawa. Ukitaka kushiriki namba yangu ni 0754 41 80 74 au 0785 14 92 44. Pigie simu tuyajenge, nipe maelekezo. Karibu sana kwenye event wa mama, nawapenda.
Asante, karibu sana.
Asante.
Bwana, hii ni Miujiza TV na exclusive interview. Leo tupo na tulikuwa na mkurugenzi wa Marma's Decoration Mariamu. Huyu ni mpambaji kama nilivyokuambia tangu awali, anapamba biashara. Nadhani umemsikia, ni mpambaji mashuhuri, mpambaji mzuri sana, anajengea watu uwezo na washauri na nini na vitu kama hivyo, na huduma zake ziko very affordable. Wewe leo kama una shughuli yako, mtafute mwanangu, namba zake amezitaja, lakini pia tutakuwekea hapo chini kwa kuzisoma zaidi. Lakini good news ambayo ninayo ni tukio ama event yake ama event yao ambayo inahusu akina mama. Kuna elimu, kuna vitu vingi, kuna fursa, kuna burudani. Siku hiyo tarehe 18, tarehe 19 pale Mokane Hall, Mtoni Kijichi, Temeke, Dar es Salaam.
19.
Usikose mtu wangu, kuanzia saa 5 wanasema na kuendelea. Hii mtoto atumwi dukani. Mimi Keke underscore Miujiza kwenye Instagram, na hii ni Miujiza TV. Nyuma ya kamera nipo na Dickens Isaac Mkorongo 201 Alpha Generation, lakini bila kumsahau Kitoi Ali. Habari.
Subscribe Miujiza TV.